Kumbe mama mwenye nyumba za masiku.
Sitaki salamu zako.
Ta. Salamu zangu tena.
Sihitaji salamu, nimechoka na wewe. Nimekujia kodi yangu ya nyumba.
Nilikuwa nimesema siku moja mbili tatu ukaweza kunivumilia then nitakuletea kodi yako.
Kila siku siku moja mbili tatu hazifiki. Mjini huku pesa zahitajika, mi na matumizi yangu pia.
Lakini nivumilie, nitapata nitakupa.
Nimechoka.
Najua umechoka lakini kesho kutwa nitarejesha.
Nikija hapa kesho kama hauna kodi yangu ya nyumba, nitakutoa ndani niingishe mtu mwingine na wewe uhame.
Sawa mama.
Nimechoka na mambo yako.
Nawaombea wanangu wa ghetto tuliopambanaga na mateso, maisha ya mziki sio mchezo. Well, I'm sorry kwa wanaotaka nipendeze wanadamu na sio Mungu.
Hey, kaka.
Vipi?
Vipi?
Poa sana, inakuwaje?
Freshi, nimekuwa napita pita zangu nikakukuta unaimba bwana.
Bana kaka, nina kipaji. So vile umeniona tu hapa kaka, hivi ndivyo napambana kufanya mazoezi yangu, kuandika nyimbo, na natumai kwamba siku moja pia nami nitatoka kama watu wengine.
Yeah.
Ila hapa mjini sijakuonaona, sijaona hii sura ya kwako hii. Vipi?
Kikweli mimi ni mgeni. Ya, ndio nimeingia juzi kati tu hapa mjini. So na sina rafiki yoyote. Yeah. So ndio nimepita hapa nikakuona unaimba. Nikasema acha nipitie hapa nikamsalimie mwenzangu hivi. So
Yeah.
maisha, so maisha unajua tena.
Maisha nayajua kaka.
Haya ni maisha.
Ndio nimeshangaa maana sijakuonaona, ila unaonekana uko sawa vipi?
Ni maisha kangu, maisha ya mjini. Ndio nimefika lakini changamoto zimejaa.
Ila kaka, nikwambie kitu kimoja. Mungu anakuona katika mapambano yako. Kitu ambacho nakusihi, usijaribu kukata tamaa.
Sio.
Natumai kwamba siku moja pia nasi tutakuwa juu.
Vipi bro? Naona bado kwenye harakati ya mihangaiko.
Poa sana.
Vipi, ushapata kazi au?
Sijapata kazi kaka.
Aje sasa kaka. Mjini ukose kazi?
Maisha ndio nimefika juzi kati bwana.
Ha, una mchezo sana. Mjini ukose kazi ya kufanya hata ya kupata miokoto kidogo tu. Unashindwa?
Miokoto nitapatia wapi?
Braza, huku ni mjini, inafaa ufunguke akili. Mjini huku kuna njia laini ya kupata kazi bila kuhangaika. Na unapata maokoto pia.
Njia? Njia gani?
Kuna njia kidogo, napiga simu huko. Hello. Nije hapo sasa hivi? Sawa, nakuja hapo sasa hivi tu. Dakika moja.
Fresh sana. Sasa hivi eh? Sana kuja.
Nawahi kidogo, kuna mtu kanipigia simu. Sasa unaweza kunishikilia tu kidogo alafu. Hello. Mahali ambapo uliniambia tukutane, sijakukuta. Oh, sawa.
Vipi bro, vipi?
Vipi?
Mbona unakaa boya boya tu bro?
Kwani kuna nini?
Wewe unaonekana mjini hujakuelewa vizuri bro.
Kwa unamaanisha nini?
Sikiza nikuambie bro, si kukaa tu bana. Pesa itafutwi kwa kazi tu. Kuna shortcuts.
Shortcut ipi?
Kuna shortcuts bro. Pesa itafutwi kwa kazi peke yake mchana. Hebu kiasi. Vipi? Safi safi, nafika hapo sasa hivi tu bro. Wewe tutapatana, nitakutafuta.
Sawa. Watu wengine bana, wafahamu mtu anatokea tu from nowhere eti oh, eti wewe kazi kazi kazi. Oh, umesikia mimi nahitaji kazi bwana. Oa bro, vipi? Vipi? Kwanza leo sipo sawa. Yaani leo sipo kwenye mood.
Nini tena kakaangu? Vipi?
Siku nyingine kakangu. Nishakwambia siku nyingine.
Kaka vipi?
Sipo sawa.
Mama, subiri, subiri mama. Njoo, subiri mama.
Eh, mwanangu.
Taratibu. Taratibu mama. Njoo. Mama, utaendelea hivi mpaka lini mama?
Ndiyo mwana. Mwanangu, nakwambia hujui kenye kinafanya ndio ninakunywa pombe.
Hapana mama. Angalia maisha yetu yalivyo mama. Baba ndio huyo mwenyewe hayuko. Niko na wewe peke yako mama. Mama, wewe ndio tegemeo katika maisha yangu. Sasa ukiendelea kuishi hivi, unataka tutaweza kuomoka siku gani mama?
Mwanangu, wewe unajua matatizo yenye napitia.
Pombe sio suluhisho ya kila kitu mama. Hapana mama.
Siku moja utajua ni kwa nini ndio maana nakunywa pombe.
Sawa mama, lakini angalau punguza hata kidogo mama. Nakuomba tu.
Ndiyo, nimekusikia mwanangu.
Asante mama. Mimi narudi shambani.
Sawa mwanangu. Ah, hata hii maisha na hii dunia imenishinda hii. Kwani nitaishi aje mwanangu akuje kunisomea ati niache?
Pesa itafutwi kwa kazi tu. Kuna shortcuts.
Braza, huku ni mjini, inafaa mfunguke akili. Mjini huku kuna njia laini ya kupata kazi bila kuhangaika.